Sayari dunia sasa imesafiri takribani miaka 6,000. Kadri umri wake unavyoongezeka ndivyo inaonekana kuchakaa na kuwayawaya, kuashiria anguko kuu. Baada ya dhambi, Adamu aliona hapa si mahali petu, akahubiri habari hizi. Kupitia Nuhu tunaona nia ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu. Abrahamu, watoto wake walipokea ahadi, tunawaona wana wa Israeli pamoja na kuingia nchi ya ahadi hapa duniani, bado walitamani kuwa nyumbani, nchi ya ahadi. Tazama sasa, majanga ya asili, magonjwa, ajali, vifo, njaa, vita vimeutikisa ulimwengu huu. Swali kubwa ni hili: ni lini tutafutwa machozi? Sikia rafiki, Yesu amekuandalia makao, anakualika na atakuja kutuchukua. Si mbali, nyumbani hatimaye.
Si mbali nyumbani hatimaye. Mwaka 2019 Kinyerezi. Niwakaribisheni sote tukiwa tumefumba macho yetu tukizungumza na Mungu wetu jioni ya leo. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa mara nyingine tena. Haya yatapita na itakuwa historia iliyofutika. Itakayobaki katika kumbukumbu zetu ni juu yako na wewe peke yako. Hebu upendo huo ujaze katika vyumba vya mioyo ya kila mtazamaji na msikilizaji jioni ya leo, ili unene nasi mpango makini wa wokovu. Bariki kila mmoja wetu jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo, amina. Jioni ya leo tumepata salamu zenu nyingi sana kutoka katika vituo mbalimbali nje ya jiji la Dar es Salaam na ndani ya jiji la Dar es Salaam. Mioyo yetu imeburudika kwamba watu wa Mungu wanaketi, wanapata mwaliko nyumbani hatimaye. Tumewasikia kule Mbeya. Bwana wabariki sana kwa kuketi katika vituo hivyo na kusikiliza hata kule sokoni. Tumewapata huko na tumewasikiza pia kule Arusha, Karatu. Tumewasikia tena kutoka kule Kikuyu Iringa, Kikuyu Dodoma na kule Bondeni Iringa. Tumepata habari zenu kule Boko Dar es Salaam, habari za Msimbazi kule Kana Tanga. Bwana wabariki wote. Karibuni katika maeneo mbalimbali, hata katika zile nyumba za ibada tunajua mnafuatilia vizuri. Bwana awajalie jioni ya leo afya njema. Wale rafiki zangu safariani ambao wako pale kando ya mto wakiwa wanasikiliza habari za Mwokozi Mungu wao wanaowapenda. Jioni ya leo Biblia Takatifu inakwenda kutuelezea mpango makini wa wokovu. Baada ya jana kuona jioni ile Mungu ameturejeshea uwezo wa kufanya uchaguzi baada ya kutoweka kwa kosa la Adamu. Yesu Kristo akarejesha tena. Maana yake ni nini basi? Hata kama niko gerezani, bado uwezo wa kufanya uchaguzi haujafungwa bado. Wako maelfu ambao wanakuwa huru wakiwa ndani ya makomeo ya magereza, kwa sababu uwezo wa kufanya maamuzi hauwezi kufungwa. Mungu ameuweka bayana. Jioni ya leo tunayo hatua moja muhimu sana, mpango makini wa wokovu. Ukisema mpango makini unaweza usielewe vizuri, lakini kwa nini ni mpango makini kweli kweli? Mpango makini, Waingereza wao katika ile karne ya mwanzo kabisa ya 17, 18, mtu mmoja alikuja na wazo akaita blueprint. Blueprint maana yake ni nini? Wanatumia print maana yake kuchapisha. Blue maana yake ni rangi ya blue, Kiswahili chake unaweza, lakini inafahamika namna hiyo blue. Kwa hiyo walikuwa wanafanyaje watu hawa basi? Wasanisi wa majengo, wachoraji wa ramani walikuwa wanachora karatasi ikiwa ni ya blue lakini maandishi yakiwa meupe. Baadaye wakaongezeka teknolojia, wanaweza wakatumia karatasi nyeupe, maandishi ya blue, bado ni ndani ya muktadha wa blueprint. Lakini maana pana yake ni nini hasa? Blueprint maana yake ni utaratibu uliowekwa kwa Kwa umakini unaomwelekeza mtekelezaji toka hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho na vile itakavyotendeka barabara. Blueprint, mpango makini. Nazungumzia ujenzi wa madaraja, zungumzia juu ya ujenzi wa majengo, zungumzia juu ya mpango namna yote ile, nazungumzia wa wokovu. Mungu anapoturejesha katika kufanya uchaguzi tena kwa hiari ya kila mmoja wetu, anataka atueleze mpango wa pekee ambao ni makini na hautabatilika tena, unaotueleza uhakika wa kuenda nyumbani. Ninayo furaha jioni ya leo, jioni ya pekee sana. Jana tulisoma katika Mwanzo sura ile ya pili na tukasoma mstari wa sura ya 3 mstari wa 15. Biblia inasema naweka uadui kati ya uzao wako. Alimwambia nyoka, naweka uadui kati yako nyoka na uzao mwanamke, na huyo atakuponda kichwa nao utamponda kisigino. Katika kutafakari jana tukaona Mungu alitangaza vita dhidi ya joka, nyoka wa zamani. Ndani ya muktadha huo Biblia inaeleza vizuri kilichoendelea. Nini kiliendelea katika muktadha huo? Tuliona kweli Mungu alitoa mpango huo, lakini baada ya kueleza hapo kuna kitu alifanya. Nini alifanya huyu? Fuatana nami kusikiza Biblia, neno takatifu. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 3 mstari wa kwanza, anzia mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 7 hadi mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, wakafumbuliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wauchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Mstari wa 8, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha chini ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Mstari wa 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Uko wapi Adamu? Nenda pole na maswali anayouliza Mungu, kwa sababu Mungu ana ufahamu wote. Watu wanapouliza maswali leo ni kwa sababu hawana majibu, lakini Mungu anapouliza maswali ana majibu. Inabidi upunguze mwendo kidogo. Kwa nini Mungu anasema uko wapi Adamu, na wakati ndiye aliyekuja anawatembelea hiyo jioni? Sikiliza majibu ya Adamu, mstari ule wa 10, akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Sasa hapa kuna maneno ya kujiuliza. Baadaye Mungu anamuuliza, kwa sababu hata hivyo Adamu alishindwa kujibu yale maswali. Maana unajua Mungu anapouliza maswali anauliza Adamu uko wapi? Halafu anajua yuko hapa. Kwa sababu bustani ya Edeni haikuwa yenye misitu inayoleta giza. Hata hivyo ni vizuri kuelewa ya kwamba wakati huo dunia haikuwa hivi unavyoiona leo. Haikuwa na mabonde unayoyaona namna hii makubwa ya ajabu ajabu yenye kutisha. Mionzi ya jua ilipenya kila mahala. Uoto wa asili ulipendeza kila kitu. Yaani kwa lugha nyingine hakuna mahala Biblia inasema mwanadamu anaweza akajificha. Lakini swali la Mungu ni hili, uko wapi? Alikuwa anajaribu kubofya kwenye akili ya Adamu ili aone na afanye mlinganisho kila alichoambiwa na kile Mungu alichosema, halafu aseme kile alichotazamiwa kusema. Uko wapi Adamu? Adamu anasema, sikiliza, nimesikia sauti yako, sauti yako nimesikiliza, lakini safari hii sikuweza kusimama, sikuweza kujitokeza, sikuja mbele zako, nikaenda kujificha. Sababu anasema niko uchi. Sasa hapa ukifanya mlinganisho kidogo katika ile Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 24, wote 25, wote Adamu na mke wake walikuwa uchi, hawakuona haya.
Sasa inakuwaje hapa sura ya 3 wanakuwa uchi? Sio tu haya, lakini wanajificha. Sasa unaweza kujiuliza hapa kwa wanadamu alikuwa ni yeye peke yake na mke wake. Unaweza ukaita mawazo ukasema hapa ni chumbani. Ni nani ambaye anaweza akajificha kwa mke wake? Nani anaweza akajificha huko chumbani, ajificha kwa mume wako? Watu watakushangaa, anakuja mke wako naona jificha. Nasema huyu tayari anaumwa, huyu sio mzima wa akili. Hivi kweli Adamu ulijificha nani? Tembo ama swala? Ulikuwa unajificha juu ya nani? Ni kwa sababu ya lile swali sio la kawaida. Where are you? Uko wapi Adam? Lile swali halikuhitaji kufahamika ya kwamba ni sehemu gani, lakini ilikuwa inazungumzia katika akili na ufahamu wake, aone alichotenda na jinsi alivyopoteza. Na Adamu anasema safari hii niko uchi. Na usisahau somo la kwanza tulipokuwa tunajifunza nyumbani, shauku kuu, tuliweza kuona Paulo akiandika ya kwamba tuna hapa duniani tuko uchi, tuko uchi. Alipokuwa anaandikia wale watu wa Bwana, tuko uchi hapa duniani. Na leo tunaona huu uchi anaotaja Paulo hausemi tu baada ya karne zote hizo, lakini Adamu alitamka mwenyewe, niko uchi safari hii. Kwa nini uko uchi? Na Biblia inaeleza maneno haya. Soma pamoja nami katika Mwanzo hiyo sura ya 3, halafu tusome mstari wa 21. Sasa kabla mstari wa 20, angalia mstari wa 21. Biblia inasema maneno haya. Mwanzo 3 mstari wa 21. Bwana Mungu akamfanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Sasa angalia mlinganisho kidogo. Ndani ya bustani ya Eden, Adamu alifahamu uchi aliokutana nao. Ulileta haya, ulimfanya ajifiche. Ndani ya bustani ya Eden, Adamu alishona majani ya mtini ili ajifunike uchi wake. Na ngoja angalia jambo la pekee, Mungu akaona haitawezekana kusimama mbele zangu na majani ya mitini. Alichofanya ni nini? Vua mavazi hayo Adamu na mke wako, hamwezi. Akawapatia mavazi ya nguo. Na sio nguo hii ya cotton, sio nguo uliyovaa ya polyester, sio nguo yote unaifahamu, ni vazi la ngozi. Na maana yake ni nini? Basi kuna mnyama aliyekufa. Ngozi haipatikani kwa mimea, ngozi haipatikani kwa aina yoyote ile, inapatikana kwa kiumbe mwenye uhai, mwenye damu. Na hili lilikuwa tangazo la kuthibitisha kila ambacho alisema mstari wa 15 sura ya 3, naweka uadui na uadui huo utahusisha uhai. Adam, vaa ngozi. Leo matumizi ya mavazi kwa sababu ya hali ya hewa ilivyobadilika yanaonekana ni kwa ajili ya hali ya hewa, na ni kweli tunahitaji kwa ajili ya hali ya hewa wakati wa baridi ama wakati wa joto sana, tunahitaji mavazi kukinga mwili. Lakini wakati huo huo mavazi katika matumizi yake ya kwanza katika muktadha wa Biblia yana zaidi ya kusitiri mwili. Mavazi, hoja inayosemwa hapa sio ya kufunika mwili. Hoja inayosemwa hapa ni ya kukubaliwa na Mungu. Sikilizane vizuri wapendwa, sikilizane watazamaji. Mavazi katika muktadha wake wa kwanza ilikuwa ni kukubaliwa na Mungu. Adam alipoona hana ule utaji, hana ile vazi la utukufu aliyofunikwa na Bwana Mungu aliyemvika baada ya dhambi, akaona haya, akaona amepoteza, akajificha, hana ukubali wa Mungu, akajaribu majani ya mitini, na Mungu akasema huwezi, huwezi Adamu, huwezi. Kwa sababu hiyo ninakuvalisha mavazi. Ajenda yake ya kwanza ni kukubaliwa. Na kwa sababu ya dhambi, leo tunapoyavaa haya ambayo ni ya muda mfupi yanayochakaa, ni kwa ajili ya hali ya hewa, kustiri mwili usipate madhara.
Kwa sababu maisha tena hayako nyumbani, maisha yako ugenini, yako kwenye kulemewa, yako kwenye kuugua, yako kwenye mauti. Vazi ni kukubaliwa, na Mungu akamvika Adam na mke wake vazi la ngozi. Tafsiri ile ile ya mstari wa 15, uadui na uweka na utahusisha uwai, na hii ndiyo ishara Adam, vaa ngozi. Maana yake hautaweza kukubaliwa vile unavyofanya kwa kuchukua majani ya mitini. La, matendo yako yote, juhudi zako zote zitakazotumika ili ni kukubali wewe hazitafaa chochote. Vua, chukua vazi hili la ngozi. Maana yake mwanadamu hujawahi umba uhai, nitatoa uhai ili nikuvike wewe vazi la haki yangu. Haleluya! Na ndio maana Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 18, Yesu amesimama mlangoni anabisha, anasema ukikubali nunua kwangu vazi upate kuvaa, ufunike uchi wako. Sio uchi huu unaoonekana huu unaovikwa mavazi haya, lakini maana yake ili niweze kukubali nikupokee wewe urudi tena kwangu, unahitaji tendo nitakalofanya mimi mwenyewe. Haleluya! Nawaambia wapendwa, jioni ya leo usihangaike kufanya jambo lolote jema kana kwamba katika hilo jambo jema linakupatia kuokolewa na kusaidia kupata ukubali. La hasha! Vua mavazi ya majani ya mtini, hayawezi kutupatia ukubali. Vaa vazi la ngozi, na Mungu amelitoa. Habari njema ni hii, kabla hawajafukuzwa kutoka bustani ya Eden walivikwa mavazi ya ngozi. Maana mstari unaelezea sura ya 21, sura ya 3 mstari wa 21, akawavika vazi la ngozi. Na ndipo Biblia inaeleza vizuri, wakatolewa, wakafukuzwa katika bustani. Adamu alitoka ndani ya bustani ya Edeni akiwa amevaa ahadi ya kukubaliwa tena. Sikiliza ndugu zangu wapendwa, msije mkadhani Mungu alimfukuza timua timua, toka hapa ufai wewe. La, hakuruhusu Adamu na mke wake watoke kwenye mipaka ya makazi yao mema kabla hawajavaa mavazi ya haki yake. Haleluya! Jioni ya leo Bwana Yesu asifiwe. Vua mavazi unaojitengenezea. Hatutafanya chochote kuokolewa ila alichofanya yeye pekee. Hapo ni ndani ya bustani ya Edeni. Na kwa sababu hiyo maisha yakaanza nje ya bustani ya Edeni. Yalipoanza nje ya bustani ya Edeni, tunaingia maisha kabla ya gharika, nje ya bustani ya Edeni mpaka gharika. Mwanzoni kabisa wa maisha haya Adamu alifundisha watoto wake, na tunapata wapi kwamba alifundisha? Aliwafundisha juu ya vazi la ngozi. Aliwaambia tuko tunakaa bustani ya Eden, wakati kerubi analinda pale anachunga. Niliwaambia ya kwamba subirini tu, huko mbele tutaona kerubi ni nani, kwa sababu wakati huyu anaitwa kerubi anafukuzwa, bado kuna kerubi mwingine aliyelinda njia ya kuingia katika mti wa uzima, kwenye lango la kuingilia bustani ya Eden. Sikilizeni wapendwa, walipofundishwa, Adamu alipotoka katika yale makazi yake, anaiona bustani ya Edeni ikiwa na sifa zisizoharibika. Mwana waambie ndugu zangu wapendwa, laana, Biblia inasema ardhi imelaaniwa. Kuna ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Hajasema bustani ya Edeni ililaaniwa. Bustani ilibaki ikiwa na sifa zake. Na sasa maisha yanatoka ndani ya mazingira salama, wanaingia sehemu iliyolaaniwa tayari. Na kwa sababu hiyo, vaa vazi, utaugua, utalemewa, lakini nimekupatia ishara ya vazi la ngozi. Hivyo akafundisha mtoto wake wa kwanza anaitwa Kaini. Alikuwa yeye ni mkulima. Akapata mtoto wa pili akamwita Habili. Hawa vijana wawili maisha yao yanawekwa mbele yetu katika Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi mstari wa 15, yanawekwa bayana maisha ya ibada. Sikiliza tofauti iliyoko hapa. Kaini akaleta mazao, kazi ya mikono yake. Hapa anasema sadaka kwa Bwana. Walichukua mazao, alichukua mazao yake akaenda Alipoenda pale, chukulia kwamba hii maua hapa ndipo madhabahu, kila mtu amefanya ya kwake, ameweka hapo Kaini, halafu Habili naye ameweka ya kwake pale. Biblia inasema Habili yeye alileta wazaliwa wa kwanza sadaka kwa Bwana. Kaini akaleta mazao. Biblia inasema hivi, Mungu akamkubali Habili na sadaka yake, lakini Kaini akakataa. Alimkataa Kaini, akakataa na sadaka yake. Kwa nini sadaka yake? Sio kwamba yale matunda yale mazao yalikuwa ni machache, yalikuwa hayajaiva, yalikuwa yana ukakasi. La, ni nafaka nzuri, ni matunda mazuri aliyoleta pale mbele za Bwana, lakini yalikuwa na doa kubwa sana, yalifanana na kile alichofanya baba yake na mama yake, kushona majani ya mitini. Kwa sababu maana yake ni hii: ninaweza kukubaliwa nawe ee Mungu wangu kwa hiki nilichofanya, kwa kazi za mikono yangu. Na Biblia inasema alibaki moto haukushuka juu ya madhabahu, wala sadaka yake haikuteketezwa. Kwa Habili alileta wazaliwa wa kwanza. Kwa nini wazaliwa wa kwanza? Endelea kuhudhuria uweze kuona, maana wazaliwa wa kwanza wanamuhusu Yesu mwenyewe. Tutakuja kuona vipindi vinavyofuata, masomo yanayoendelea mbele yetu. Habili alipoleta kafara ya wanyama yenye moto ukashuka ukateketeza ile sadaka, moto kutoka mbinguni. Mungu akamkubali Habili, akamkutakabali na sadaka yake. Kaini akabaki hivyo hivyo. Sikilizeni jioni ya leo wapendwa, kila atakayefanya juhudi namna yoyote ya kujitesa kana kwamba ndio nafasi ya kukubaliwa, atabaki hivyo hivyo na ibada yake. Mungu ni mkweli, wale wanaokubali vazi la ngozi wanao uhakika wa kupokelewa. Haleluya! Acha juhudi. Watu wamekata tamaa leo, wanapoangalia maisha yao wanaona ya kwamba yafai, kila akijaribu haiwezekani. Jioni ya leo ni hivi, acha hayo mazao, achana na matendo yako mema. Kitakachofanya ukubaliwe ni alichofanya yeye. Vaa vazi la ngozi, vaa vazi la ngozi. Hiyo ndio vazi pekee la kukubali wewe. Na hicho ndicho kilichoendelea. Kaini akaachwa, Habili akakubaliwa. Ajenda tunayosema hapa, unawezaje kukubaliwa? Ni alichofanya yeye mwenyewe. Maisha hayo yakaingia wakati wa Nuhu. Miaka imeenda karibu miaka sasa 2000. Nuhu baada ya gharika kuja, Mwanzo sura ile ya 8 na mstari wa 20, alipotoka tu ndani ya safina, Biblia inasema akajenga madhabahu, akatoa kafara. Madhabahu kama alivyofanya Adam, ndivyo alivyofanya Habili, ndivyo anavyofanya Nuhu. Na alipotoa ile kafara, Biblia inasema Mungu akaweka upinde wa mvua, ishara ya kukubali uzao wa Nuhu tena. Na unajua dunia hii yote, wa Afrika kwa Amerika, watu wa Ulaya kwa Australia, watu wa Asia, watu wote hao ni wametoka kwa wale watu wanane ambao ni uzao wa Nuhu na mke wake. Akaweka upinde wa mvua ya kwamba nimewakubali, si kwamba ninyi mmefanya jema, mmetoa kafara. Jioni ya leo sikilizeni, mwasisi wa kafara si mwanadamu wala si shetani. Jamii zetu za Afrika, hata ukisoma katika historia, hata wazungu wamekuwa na tabia ya utoaji wa kafara. Kwa nini kafara? Kwa nini kafara? Wanatoa kafara ili kuwaridhisha miungu. Lakini niwaambie kitu cha pekee, haijaasisiwa na shetani. Kila ambacho Mungu anaanzisha, shetani anajipenyeza ili akitwae kiwe chake. Utoaji wa kafara ambazo wazazi wetu, babu zetu walikuwa wanafanya chini ya miamba, juu ya miamba, katika mabonde, chini ya vichaka vikubwa, kwenye milima. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba Mungu aliendelea kwa njia ya Roho Mtakatifu kuwafundisha watu wake umuhimu wa kafara, ingawa hapo katikati maana yake na inaenda kwa nani?
Watu walipoteza, lakini wazo zima la utoaji wa kafara lilibaki mpaka leo. Na jioni hii ya leo, wale wote wanaotoa kafara jioni ya leo hawajajua ya kwamba ilikuwa ni Mungu ameweka njia. Lakini habari njema ni hizi, leo waweza kukubaliwa kwa kafara ya Yesu peke yake. Haleluya! Sio shetani. Ndio maana waenda leo watu wale ambao sio wema wanasema leta hapa tutoe kafara, leta mbuzi tuchinje, leta kuku mweupe tutoe damu. Hawajajua ya kwamba kumbe wamekopi kile cha Mungu mwenyewe na kinahusu mpango makini wa wokovu. Ikiwa tumeingia gharama hizo katika hao miungu, katika hao waliotudanganya, hapa kuna ukweli bayana, kafara mbele yako, mpango mkuu wa wokovu. Jioni ya leo wangapi wanasema Bwana atukuzwe? Bwana atukuzwe. Punga mkono pamoja nami. Haleluya. Wakati wa Nuhu, wakati wa Ibrahimu, Mungu alipomwita Ibrahimu, Mwanzo sura ya 12, maandiko yanasema mstari wa 7, Mungu alipomtokea Ibrahimu. Hiyo ni Mwanzo sura ya 12 mstari wa 7. Ibrahimu alijenga madhabahu akamwabudu. Huwezi ukajenga madhabahu bila kafara. Maana yake ni kwamba hata Ibrahimu, pamoja na kwamba alitoka kwa Wakalidayo, mataifa yaliyokuwa mapagani, nao walikuwa na tangatanga na utoaji wa kafara kwa watu, utoaji wa kafara kwa miti, utoaji wa kafara kwa milima. Tunaona kwa Nebukadreza, tunaona kwa Belishaza, miungu ya miti na mawe, lakini alijua kwamba yuko mtakatifu. Mungu alipomtokea alijenga madhabahu. Mwanzo 12 mstari wa 7. Na Bwana akalitia jina lake Ibrahimu, na Bwana akasikia. Uzao wa Ibrahimu ukaendelea, miaka ikasonga, hatimaye wakaingia nchi ya Misri. Baada ya miaka 430 Mungu aliwatoa. Baada ya kuwatoa nchi ya Misri wakiwa mlima wa Sinai, hapo nahitaji uweze kuona jambo lililofanyika wakiwa mlima wa Sinai. Mungu akamwambia Musa, hiyo ni kitabu cha Kutoka sura ya 25 mstari wa 8 na mstari wa 9. Akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wanifanyie patakatifu pate kukaa kati yao. Haleluya! Fanyeni patakatifu, ninataka nikae kati kati yao. Na kuanzia sura ya Kutoka 25 mpaka Kutoka 40, sura zote hizo zinaelezea ujenzi wa hii patakatifu, vyombo vyake, mavazi ya makuhani, namna watu walikuwa wanahesabiwa haki, walichokuwa wanapaswa kufanya. Inaelezea kwa wazi sura hizo zote. Paulo akiandikia Waebrania sura ile ya 9 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5 anataja ile hema ilikuwa na vyumba viwili, chumba cha kwanza na chumba cha pili. Kinaitwa patakatifu chumba cha kwanza, cha pili patakatifu pa patakatifu. Halafu anatuambia hivi, kile chumba cha kwanza kulikuwa na kinara cha taa 7, halafu kuna meza ya mikate ya onyesho, halafu kuna madhabahu ya kufukizia uvumba. Mbele tu ya madhabahu hapo kuna pazia likagawanya. Na unasoma Kutoka sura ya 26 mstari wa 33, pazia lililogawanya ikawa vyumba viwili, chumba cha kwanza na chumba cha pili. Na chumba cha pili ndimo liliwekwa sanduku la agano, sanduku la ushuhuda. Sasa anaeleza kwa nini yote hayo? Kwa nini? Kwa nini yote hayo? Kwa nini yote hayo? Mpango makini wa wokovu. Mungu alikuwa anauweka wazi mtaala, ile curriculum yake, kwa sababu mtaala unayo maudhui na makusudi na mambo ambayo yamekusudiwa kwa yule mwanafunzi atakayepitia masomo hayo aweze kuyafikia. Kwa hiyo mtaala unaelezea kitakachofanyika 1 mpaka 2 mpaka mwisho, mitihani inayopaswa kufanyika kwa mwanafunzi, kazi za nje ya darasa, namna atakavyofundisha mwalimu. Hayo yote yako kwenye mtaala, ni ndani ya somo la patakatifu kuanzia Kutoka 25 hadi sura ya 40 ya Kutoka. Mungu akauweka bayana ili kila mwana Israeli aone huo mpango ulio makini, apate uhakika ya kwamba shetani atapondwa kichwa. Haleluya! Uhakika wa mpango ni huu, hakika shetani atapoteza na watu wake wataokolewa.
Kaweka bayana, weka hapo mtaala wake, weka kila kitu wazi. Na nini kilifanyika? Sikiliza jambo la pekee hapa, jambo la pekee. Tunasoma Mambo ya Walawi sura ya kwanza mstari ule wa kwanza hadi mstari wa 5. Tunasoma hivi: mwana wa Israeli alipokuwa anafanya dhambi, akigundua amefanya dhambi, anachukua ng'ombe ama kondoo ama mbuzi ama hua, anakuja nao pale kwenye hema ilikuwa imezungukiwa uzio, anaingia kwenye lile lango. Akishafika hapo, kuna mtu anaitwa kuhani, anapewa kisu. Akipewa kisu, yeye ndiye anayechinja mnyama wake. Lakini kabla hajamchinja, Biblia inasema Mambo ya Walawi sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4, aliweka mikono yake juu ya kichwa cha yule mnyama na akaungama dhambi zake. Maana yake ni nini? Anakubali alichotenda. Mimi ni mdhambi, nimekukosea Mungu wangu. Lakini kwa nini anaweka juu ya yule mnyama? Anakubali kuna mnyama huyu ambaye nimekuja naye, si kwamba ataniokoa, lakini ninatamani vazi la ngozi, ukanivike vazi la ngozi. Na hivyo ndivyo, baada ya kukubali uhusika huo, mpango huu makini, yuko anayekuja atakayechukua kafara, atatolewa achinjwe. Na kwa sababu bado hajafunuliwa, leta mnyama, leta ng'ombe, leta kondoo, leta ua. Maelfu ya wanyama kwa siku walikufa, walichinjwa na watu waliokubali ule mpango, kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 9 mstari wa 22, maana pasipo damu hakuna ondoleo. Haleluya! Hakuna dhambi iliyofanywa ikaondoka kwa sababu tu nimesema Mungu nisamee na ikaondoka. La, lazima aje na mnyama aende hekaluni. Kama alitukana mtu, Pastor Migombo ametufundisha leo, je, ninaweza kukubali ya kwamba nimekosea? Naweza kukubali. Wana wa Israeli walikubali ya kwamba nimekosea, na hicho manake ni nini? Walichukua mnyama akaenda mbele za Bwana pale patakatifu nje ya ua, akasema nimefanya dhambi hii. Ameweka mikono juu ya yule mnyama, kisha kuhani akamwambia chukua kisu, chukua kisu. Kuhani alimsaidia tu kumshika yule mnyama, lakini mchinjaji alikuwa ni huyu aliyekosa. Na ilikuwa ni fundisho zito sana kwa kila mwanadamu ya kwamba kila dhambi, kila kosa, kila uovu ninaotenda hautaondoka kwa sababu ya kauli, kwa sababu ya tendo jema, isipokuwa litahitaji uhai wa muumbaji wako, uhai watakayekuja mbele zako. Na hivyo kitendo cha kuweka mikono juu ya yule mnyama ilikuwa ni fundisho ya kwamba nimekubali uhai wake, uhai wake pekee utanisamehe kwa sababu yake yeye ajaye. Na kila aliyefanya hivyo alisamehewa. Leo ni somo hili sehemu ya kwanza, na kesho tutaangalia sehemu ya pili, mpango makini wa wokovu sehemu ya pili. Leo sehemu ya kwanza, unaona Paulo anawaandikia Waebrania sura ya 9 mstari wa 22, pasipo kumwaga damu, pasipo damu hakuna ondoleo. Maisha yalienda, hatimaye Yohana Mbatizaji akiwa mto Yordan siku ya pili, katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, alipomuona Yesu anakuja hakuona haya kusema ukweli. Ndugu wapenda, sikilizeni, hakuna haya kusema ukweli jioni ya leo kwako wewe unanisikiliza, ukiwa pale katika nyumba ya ibada, kando ya mto, pale barabarani, stendi, sitaona haya kuambia watu wa Mungu Mungu alichokifanya. Yohana akapaza sauti, tazama mwana kondoo wa Mungu hauchukuae nini? Hauchukuae nini? Dhambi ya ulimwengu. Sio ya mchungaji Semba peke yake, sio ya mchungaji Migombo peke yake, sio ya Wachaga peke yao, sio ya Wasukuma peke yao, sio ya Wanyamwezi peke yao. Mwana kondoo wa Mungu achukuae dhambi ya ulimwengu. Sio Tanzania peke yao, Sio Afrika Mashariki peke yao, wala sio bara Afrika. Wahindi wanataka wamtazame, wa Ethiopia wamtazame, wa Hungary wamtazame, wa kila taifa. Yohana akiwa katikati ya umati wa watu siku ile, akanyosha mkono wake akaambia wasikilizaji wake, tazama mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Miaka iliposogea wapendwa, miaka 2000 baada ya gharika kuja duniani, tangu Nuhu ametoa kafara ya kwanza baada ya kutoka kwenye safina, karibu miaka 2000, kafara halisi ilifunuliwa. Yesu Kristo mwana kondoo, sio tu wa mtu yeyote yule, huyu ni wa Mungu na anachukua dhambi ya ulimwengu. Jioni ya leo watu walipomwona Yesu wakageuza maisha yao wakamwelekea yeye. Katika Mathayo sura ya 27 mstari wa 50 hadi mstari wa 54, Biblia inaeleza ya kwamba siku ile Ijumaa akiwa msalabani saa 9 alasiri, Yesu akakata roho. Na Biblia inasema alipokata roho tu, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Tafsiri yake ni nini? Huduma zote za wanyama leo zimefikia utimilifu wake, zililenga yeye, na yeye amekuja, amekufa. Biblia inasema pazia la hekalu likapasuka, likapasuka, maana mwana kondoo wa Mungu ametolewa kafara. Haleluya! Swali la msingi ni hili wapendwa, hili ni swali la msingi. Kwa nini Yesu alikufa? Kwa nini? Kwa nini? Unaposoma Ibrania sura ya 4 mstari wa 15, Biblia inaeleza inasema hivi, Yesu alijaribiwa sawasawa na sisi bila kutenda dhambi. Sawasawa na sisi. Mtu anaweza akasema, lakini Paulo anajuaje? Maana yeye hajakaa na yeye. Nenda muulize Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 na mstari wa 22, Biblia inasema ya kwamba yeye hakuwa na hila hata kinywani mwake, wala uovu haukuwa ndani yake. Na Petro alikaa pamoja na Yesu miaka 3.5. Bado Yesu mwenyewe alieleza ukweli akiwaambia watu wa Yerusalemu katika Injili ya Yohana sura ya 8 na mstari wa 46, Yesu akasema, ni nani miongoni mwenu anishuhudiaye ya kwamba nina dhambi? Nani miongoni mwenu? Paulo anasema alijaribiwa kama sisi bila kutenda dhambi. Petro anasema hata hila haikuonekana katika kinywa chake. Yesu mwenyewe anasema, nani atanishuhudia ya kwamba nina dhambi? Unajua sio rahisi sana kuambia watu wa nyumbani mwako, kuambia watu wa kijijini kwako, watu wa mtaani kwako kwamba nani anaweza akasema nina dhambi. Hakuna hata mmoja aliyesema Yesu ana dhambi. Lakini sio hivyo tu, mahakama kubwa ya dunia wakati huo chini ya Pilato pamoja na Herode gavana wa Galilaya na gavana wa Yerusalemu, katika Luka Injili sura ya 23 mstari wa 13 hadi mstari wa 23, bado walitangaza wakasema Yesu hana kosa lifanyalo patalo kufa. Fungua pamoja nami Injili ya Luka sura ya 23, Luka sura ya 23 mstari wa 13. Na Pilato akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa na watu. Mstari wa 14 akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu, nami tazama nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote katika mambo hayo mliyomshitaki. Haleluya! Mahakama zikatamka Yesu hana kosa. Mstari wa 15, wala hata Herode, kwa maana amemrudisha kwetu, sijaona. Sikiliza anavyomalizia, basi tazama, hakuna neno lolote alilolitenda lipasalo kufa. Haleluya! Watu wanashangaa kama hakuwa na dhambi. Paulo anasema alijaribiwa kila eneo bila kufanya dhambi.
Sio tu kutenda. Petro anasema hata tu mawazo ndani yake hakuwa nayo. Bado Yesu anawaambia, nani anayenishuhudia nimetenda dhambi? Hakuna hata mmoja. Mahakama za kidunia, wakatili wa kina Herode pamoja na ukatili wao, wakidhani ya kwamba na chochote, hawakuona kosa lolote kwake. Swali la msingi ni hili: kwa nini bado Yesu alikufa? Yohana aliwaambia Mbatizaji, tazama mwana-kondoo wa Mungu auchukuae dhambi za ulimwengu. Ni kwa sababu ya dhambi za ulimwengu mwana kondoo wa Mungu anakuja duniani akachukua dhambi za ulimwengu. Soma pamoja nami waraka wa pili wa barua kwa Wakorinto, waraka wa pili wa barua kwa Wakorinto, Paulo akiandika sura ile ya 5 na mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Wakorinto ya pili sura ya 5 mstari wa 18 hadi mstari wa 20. Kwa nini Yesu alikufa? Biblia inasema hivi, lakini vyote pia vyatokana na Mungu. Vyote vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Haleluya! Vyote vyatokana na Mungu, sio jitihada ya mwanadamu. Yeye pekee ametupatanisha. Mpango makini wa wokovu umewekwa ndani ya kifo cha Yesu Kristo. Sikizeni wapendwa, ni yeye pekee. Mstari wa 19, yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Ndani ya nani wasikizaji? Ndani ya nani watazamaji? Mungu alikuwa ndani ya Kristo. Sikiliza, afanye nini? Biblia inasema akiupatanisha. Haleluya! Akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Yaani Mungu anafanya upatanisho ulimwengu mzima na nafsi yake. Vaa vazi la ngozi, mpango makini wa wokovu ndani ya Kristo pekee. Nawaambia ndugu zangu, katika historia ya dunia hii yote, ulimwengu hujawahi kushuhudia aina ya upatanisho ambao Mungu anaufanya bila gharama yoyote kwako na kwangu. Alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Haleluya wapendwa, furaha ya pekee jioni ya leo, Mungu ndani ya Yesu Kristo, ndani ya Yesu Kristo ajenda au patanishe ulimwengu na nafsi yake mwenyewe. Sikiliza mstari unasema, mstari wa 19, asiwahesabie makosa. Haleluya! Tukishapatanishwa anakoma, anaacha kutuhesabia makosa, kana kwamba hatujaiba, kana kwamba hatujazini, kana kwamba hatujatukana, kana kwamba hatujafanya nini. Hata kama hatujafanya hayo, sisi ni wadhambi, maana kwa mtu mmoja dhambi ikawapata watu wote. Na tuliangalia jana Warumi 5 mstari wa 12, tukaangalia jana Warumi 3 mstari wa 23, tukaangalia jana mstari sura ya 3 ya Warumi mstari wa 24. Tunahesabiwa haki bure katika Yesu Kristo. Hatuhesabie haki. Biblia inasema atufanyie nini? Ona jambo la pekee, akiupatanisha ulimwengu nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Haleluya! Nyumbani hatimaye umebeba neno la upatanisho, mpango makini wa wokovu. Na mstari wa 20 anasema basi kama hivyo ndivyo imefanyika, kama hivyo ndio mpango ulivyo. Mwandishi anasema basi tu wajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasi. Sikizeni wapendwa, sikizeni wapendwa, mchungaji Migombo na huyu anayehubiri sasa hivi, sisi ni wajumbe. Mungu anasi, kana kwamba Mungu anasi kwa vinywa vyetu. Twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Haleluya! Jioni ya leo twawasi wapendwa, ikiwa wokovu ni bure kiasi hiki, patanishweni na Mungu. Anao uwezo wa kupatanisha. Uchaguzi na uwezo wa kuchagua tulisharejeshewa. Tunaweza kufanya uchaguzi jioni ya leo, na ujumbe wake ni huu: Anatusii Mungu kupitia vinywa vya wanadamu wenzenu waliozaliwa katika dhambi, wenye udhaifu kama wa kwako, wanaofikiri yasiyofaa. Kwa kweli ni jambo la pekee, lakini Mungu amechagua atumie vinywa vya wanadamu ili Mungu atumie sauti hizo kuwasii. Patanisheni na Mungu jioni ya leo. Mpango makini unasubiri watu wapatanishwe na Mungu jioni ya leo. Na ndiyo maana yeyote bila kujali ana kesi gani kubwa, akikubali Mungu anampatanisha. Na jioni ya leo habari njema ni hii, Mungu anakupatanisha. Anachosubiri ni maamuzi yako jioni ya leo. Nakumbuka katika miaka ya karne ya kwanza kijana mmoja alizaliwa. Kijana mmoja aliyezaliwa ndani ya nchi ya Palestina, wakati huo ikijulikana kama Israeli ya kale. Alipokuwa amezaliwa huyu kijana akakuwa, lakini yeye akawa mjeuri. Wakati watu wanajifunza mbele ya wazazi wao, anajifunza mambo mabaya, wengine wanajifunza darasani, yeye anajifunza kuiba. Akakuwa katika tabia mbaya, akaibia watu, akabomoa maduka, akawa anakula hotelini halipi. Hayo yakawa maisha yake. Maisha yakaenda, akawa kijana mkubwa, akatisha jamii. Watu wanaogopa kutembea mchana kwa sababu yake. Akajulikana kama jambazi mbaya, katili, asiyefaa. Siku zikaenda, akawa mikononi mwa serikali ya Kirumi chini ya Kaisaria Tiberias. Ndani ya kipindi hicho akawekwa gerezani. Ni ndani ya kipindi hicho hicho Yesu naye akawekwa, akashikiliwa. Asubuhi ile ya Ijumaa, Yesu na majambazi wawili, mmoja wapo akiwepo huyu kijana, akiwa ambaye amekuwa jambazi sugu, akapewa msalaba. Kila mtu na msalaba wake. Mambo haya yameandikwa vizuri katika Injili ya kitabu cha Luka sura 23 mstari wa 39 hadi mstari wa 43. Biblia inasema wakiwa msalabani wote, yule mmoja akasema, si ujiokoe, shuka msalabani utuokoe na sisi. Lakini huyu akasema, we, haujui sisi ni majambazi, tumetenda hayo na tunastahili malipo haya. Huyu hakufanya chochote. Kisha akasema, e Yesu, unikumbuke, unikumbuke katika ufalme wako utakaokuja, nikumbuke. Akiwa msalabani na maumivu makali, lakini alijua hapa yuko anayepatanisha. Safari hii yule jambazi akajua yuko sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Jioni ya leo, hata kama ilitokea tu kama mpitaji ukaja kwenye mikutano hii, uko sehemu sahihi kwa wakati sahihi. Maana Yesu sasa hivi anawasihi watu, ingawa alikuwa katikati ya majambazi wawili, mmoja akachangamkia fursa, unikumbuke Yesu, unikumbuke. Yesu akasema, nakuambia utakuwa pamoja nami. Haleluya! Hiyo ndicho anachofanya. Yule mwizi alifanya nini? Yule jambazi alifanya nini? Kando na kusema na kubali ngozi, vazi la ngozi, nikubaliwe na wewe. Na Mungu ni mwaminifu, alitoa tamko, ahadi yake kabla hajakata roho, kabla ya saa 9 Yesu alikwisha mtolea kauli ya kumpokea. Inawezekana jioni ya leo nawe pia pamoja nami katika vituo vyetu, pale unapokaa nyumbani, pale ulipoketi mbele ya runinga yako, pale sokoni, naam, walioko kule Tanga, ndio walioko kule Dodoma, sawa Sumbawanga, Dar es Salaam na viunga vyake, nenda Morogoro, nenda hata Lindi, nenda Mtwara, popote pale uliko, kule Kongo, naam, kule Bena Kongo, nenda kule Demokrasia Republic of Congo, nenda mahala pote hapo, kokote anapotupata, kule Marekani, jioni ya leo waweza kupokea ahadi hiyo. Twawasii kwa neno la Bwana, pokeeni ahadi hiyo. Je, ni furaha yako jioni ya leo? Kwa nini usisimame pamoja nami? Simama pamoja nami kwamba Yesu unikumbuke, ninahitaji vazi lako, vazi la haki. Na jioni ya leo wakati waimbaji wanaimba, tembea popote pale ulipo, tembea tu, njoo hapo mbele, tembea tu pale ulipo, nasema natoa maisha yangu kwa kuwa mimi sijawekwa msalabani, kwa kuwa sijawekwa msalabani, ninaweza kutembea bado. Kama yule mwizi angekuwa yuko msalabani, angelitembea, lakini hata hivyo alikufa akiwa na ahadi. Huenda jioni ya leo ni jioni ya mwisho kwa maisha yako, huenda ni jioni ya mwisho kwa maisha yako, na nafasi hii imepewa twawasii kwa neno la Bwana. Patanisheni na Bwana. Tembea kama uko mbali, uko nje, njoo tu huku ndani. Kama uko pale kwenye vituo, tembea.
Waimbaji wanapoimba, nafasi hii ni ya kwako. Jipe moyo mkuu, Yesu anakungojea, upatanisho pamoja naye. Tembea pale ulipo. Watu wa Bwana wapokeeni watu hao. Tembeeni pale mlipo. Waimbaji karibuni ndani ya wimbo huu mfupi. Tembea pale ulipo. Tembea jioni ya leo. Baba, sina msaada. Tembea pale ulipo, ila kwako pekee. Unahitaji kusema Yesu nikumbuke, nisaidie katika maisha yangu. Tembea uje hapa mbele. Tembea uje hapa mbele. Yesu nikumbuke nami jioni hii ya leo. Nahitaji nipatanishwe na wewe jioni ya leo. Baba, sina msaada. Sasa naamini. Sasa na hivi naamini Yesu alikufa. Tembea, tembea pale ulipo, unasema natoa maisha yangu kwa Mwokozi. Ulikuwa unasikia tashwishi ndani yako kana kwamba wokovu wako sio wa kweli, lakini jioni ya leo unahitaji kusema hivyo. Tembea pale ulipo, tembea tu. Naamini mwana wako, naamini mwana wako. Tembea tu, uje hapa mbele. Tembea kabla tujaomba jioni ya leo. Nipe nguvu zako, nijazie mahitaji yangu. Tembea, tembea tu jioni ya leo, tembea, tembea uje. Watu wa Mungu, tembeeni mpatanisho na Bwana Mwokozi wenu katika saa hii. Baba, sina sasa hivi naamini. Tembea tu uje hapa mbele, kwenye vituo pahala popote pale, pale nyumbani waweza kutembea, piga hata hatua tu mbele ya skrini yako. Yesu alikufa, alimwaga damu yake. Twawasi, Bwana anasi kwa vinywa vyetu. Patanishweni na Mungu jioni ya leo. Ni furaha gani kwangu kukuona uso wako. Haleluya. Tembea, yuko mwingine popote pale. Ni furaha gani kwangu kukuona uso, nijue sauti yako, nipate neema, nipate neema yako. Tembea tu pale ulipo. Haleluya, haleluya. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Jioni ya leo, kwa mara nyingine tena, wako watu wa Mungu ambao mioyoni mwao shetani aliwajaribu wakaona kana kwamba hawawezi kuokolewa kwa sababu ya aina yote ya maisha wanayofanya. Nataka niwaambie jioni ya leo, hakuna lolote jema yule mwizi msalabani alifanya. Maana hata hivyo siku ile alikuwa msalabani, ushahidi ni jambazi, lakini alitenda neno moja tu, unikumbuke. Je, unahitaji kupata itikio hilo ndani ya amani ya moyo wako? Popote pale ulipo unasema, Yesu, rejesha tena matumaini hayo ndani yangu. Nyosha pale mkono ulipo, nyosha tu pale mkono ulipo. Bwana akubariki sana jioni ya leo. Unahitaji hayo matumaini yakathibitike kwamba ni hakika Yesu anatupatanisha. Na jioni ya leo Yesu anatupatanisha. Fumba macho yako pale ulipo tunapomshukuru Mungu wetu. Baba yetu mwema, Baba yetu mwema, Baba yetu mwema, jioni ya leo uliyekuwa ndani ya Kristo ukiupatanisha ulimwengu na nafsi yako. Ulimwengu wa Tanzania leo tuko mbele yako, ulimwengu wa Afrika Mashariki, ulimwengu wa bara Afrika, ulimwengu wa dunia hii. Wewe mwana kondoo uliyechukua dhambi ya ulimwengu, umechukua dhambi ya mataifa yote, dhambi ya makabila yote. Jioni hii ya leo hatuna cha kujitetea isipokuwa tunaishikilia ahadi yako. Utukumbuke Baba katika ufalme wako. Tunatamani kwenda nyumbani, kumbe umetuwekea wasi namna hii, pango mkubwa wa pekee wa makini katika Yesu Kristo. Damu inasafisha, inatakasa. Takasa hata kama nilikuwa jambazi, kwa sababu nimejitoa kwako. Tutakase Mungu wetu, takasa na zinaa, takasa na uraibu. Fanya muujiza wako, utupatanishe jioni ya leo. Tunalisifu jina lako, tunalitukuza jina lako, tupokee kama tulivyokuja jioni ya leo. Rejesha matumaini mapya, upatie uhakika na uthibitifu wa namna ulivyotuokoa. Huu ni wokovu tena uliowekwa na kuratibiwa kwa makini.
Katika Yesu Kristo, na kila mmoja aseme amina. Bwana akubariki, atusaidie kesho. Karibuni sehemu ya pili jioni ya leo.